Mambo makubwa sana kwenye maisha ya kwako. Na unabii ukatoka mkubwa sana, ila kama una nidhamu na hiyo madhabahu, isikufiche. Mungu anairisha mpango hapa ambao alitoa unabii yeye mwenyewe kwenye kitabu cha Kutoka. Mungu anatoa unabii, yaani anatoa utaratibu kwamba familia hii ndio itakayonitumikia na wataingia mbele zangu, watasema na mimi kwa niaba ya watu wengine. Lakini unaona hapa Mungu anairisha mpango ambao yeye mwenyewe aliupanga. Usishangae, Mungu ni mtunga sheria, lakini ana uwezo wa kutangua sheria. Yaani Mungu anaweza akaahidi mpango kwenye maisha ya kwako, lakini usipoenda sawasawa na ile connection, basi ule mpango anaahirisha. Ameahirisha mambo mengi kwa watu kwenye Biblia, alafu watu wa Kristo wengi hawajui hiyo kitu, hawajui wengi wa Kristo. Haijalishi Mungu amekuambia utakuja kuwa nani. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amenipromise kuhusiana na huduma hii, ila ili ya kwamba hii huduma ifike pale ambapo Mungu anataka ifike, lazima niwe na nini? Na nidhamu. Nisizoee madhabahu ya nani? Mungu hata siku moja. Kitendo cha kuleta mazoea tu na Mungu, miongoni mwa watu ambao hawazoeleki, mwambie jirani yako, Mungu hazoeleki. Na ukianza tu kumzoea Mungu, jua unaenda kuanguka hapo mbele. Mwambie, ukianza tu kumzoea Mungu, jue hapa tu unaenda kuanguka. Mungu azoeleki. Biblia inasema wale malaika kila itwapo leo wanaabudu, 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 wakiinuka, wakiinama, wakiinuka, wanaona huyu mtu azoeleki. Ndio maana miongoni mwa kitu ambacho Mungu anakipinga sana, Mungu hapendi roho ya mazoea, hapendi kumzoea zoea sana. Unanisikia? Mungu anataka uelewe kwamba yeye ni baba yako na yeye ni rafiki yako, lakini usifanye nini? Mpige Yesu makofi. Yaani anakutaka sana uelewe kwamba ni baba yako, ni rafiki yako, lakini chunga kitu kinaitwa roho ya nini? Na roho ya mazoea ikiingia tu, heshima inafanya nini? Inatoweka. Sasa mimi nakuonya, sawa? Na kumkumbuka, nilikupa ushuhuda, namkumbuka dada mmoja alizoea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Alizoea madhabahu, alikuwa anakuja kwenye praise anaimba, lakini anafanya na vitu vingine, anaimba anafanya vitu vingine. Unanisikia? Alizoea madhabahu, yaani simple tu. Okay, acha niachane na huyu dada. Namkumbuka mhubiri mmoja, sisemi kwa ubaya, na ilikuwa ni hivyo hivyo, yaani namfahamu, unanisikia? Namkumbuka alafu namfahamu na nimeshuhudia anahubiri vizuri injili vizuri na watu wanafunguliwa. Kesho au kesho kutwa kidogo yuko na tudada na anafanya vitu hivyo kitechnical sana, unanisikia? Anafanya vituko, anafanya vituko, lakini kesho anaweza kufanya kitu fulani. Hata hapa ndimi zake, washirika sio rahisi kumjua kwa sababu si yuko mbali nao, lakini kuongea na watu wengine lugha zake najiuliza hivi kweli? Akazoea, akazoea. Sasa madhabahu inabariki, madhabahu inalaani. Unanisikia? Madhabahu inabariki, lakini madhabahu inafanya nini? Mungu anabariki alafu analaani. Ana uwezo wa kubariki, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kulaani. Ukienda kinyume tu unapata laana. Sasa yule mhubiri, the end of the day, kitu ambacho alikuja kukipata, alipata mambo haya mawili kwa mpigo. La kwanza akamwambukiza mke wake ukimwi, maana yake akapata ukimwi. La pili akapata attack of the heart, moyo wake akawa na kliniki ya moyo, lakini alikuwa ni mtu powerful sana. Unasikia? Upako una mambo mawili. Upako unaweza wa kukubariki, upako unaweza ukakudestroy, na upako.
Una destroy sin. Upako, nguvu ya Mungu inaharibu dhambi, haimharibu mtu. Kwa wewe ukibeba dhambi ndani yako automatically inashambulia. Nanisikia kanisa? Kwa alikuwa ni mhubiri mzuri, sisemi kwa ubaya, lakini kwa sababu ya kuizoea madhabahu na akijua kwamba mimi na Mungu tunajuana sana, au imefikia level I know everything, ndio akaanguka.